Zaka Zakazi. Zaka Zakazi.
Naam.
Jumapili ndio mnaianza safari ya robo fainali bila shaka.
Hiyo ni dua tunaipokea vizuri, amina, amina. Lakini of course matarajio ni hayo.
Naam.
Halo?
Na mnajiona kwenda robo fainali?
Kama unanisikia? Hapana, sio sasa hivi. Kwanza tucheze mechi ya kwanza ndio tuone, kwa sababu hata hujaanza mechi moja ukianza kuanza robo finali kwa timu ambayo haijawahi kufika huko ni kujidanganya sana. Cha msingi ni kwenda kucheza kwa nguvu zetu zote mechi hii ya kwanza bila kuwaza kuna nini mbele. Mimi huwa napenda kusema bwana, unapokuwa unakwenda kwenye harusi, kwenye sherehe fulani, ukiwa njiani waza barabarani.
Ndio.
Ukianza kuwaza meza yenye vinywaji vya gharama kule unakoenda unaweza usifike. Usianze kuiwaza ile meza kule.
Sasa
Wewe waza barabarani, kwa sababu unaweza kutengeneza ajali. Kwa sisi tunawaza kwanza hii mechi badala ya kuwaza robo finali.
unajua Zaka, juzi nilizungumza na kijana wako Hashim Ibwe, na hata we leo pia maneno ambayo unazungumza ni kama bado hivi hamjiamini hivi, na hata baadhi ya mashabiki wanaamini hivyo kwamba Azam ni kama bado hawaamini kwamba timu yao inaweza kufika hatua kubwa zaidi ya waliofika.
Hapana. Hapana, umetafsiri vibaya kwa sababu yawezekana wewe umerithi utamaduni mbaya kwamba mtu unaamka asubuhi unasema nitawafunga tano.
Naam.
Mpira hauko hivyo. Lazima uheshimu na wapinzani na mashindano. So kwa sababu hupati hilo jibu ndio unaanza kutafsiri kwamba hamjiamini.
Naam.
Hapana. Lazima uwe na heshima kwa wapinzani na mashindano kwa ujumla.
Naam.
Huwezi kutoka tu sasa ukasema nitafika robo finali. Wewe ni nani? Kwa hiyo tunapokujibu tutakujibu sahihi kabisa, haina uhusiano na kujiamini na nini, lakini ni ndio heshima ya mpira.
Naam.
Mpira lazima umheshimu mpinzani wako pia na uheshimu mchezo wenyewe.
Crown Media. Crown Media. Hapaninyumbani.